Wema Abraham Sepetu pamoja na Whozu sio siri tena. Mimi nakumbuka mtazamaji, nimekujulisha pia mara nyingi sana juu ya mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, na mara nyingi pia nimekuwa nasema hapa kwamba siku zote mjumbe huwa hawawi, yani kile ambacho mimi nilikuwa nakufahamisha nilikupanga pia kwamba hawa jamaa, hebu tuwape siku chache tu, halafu utaona vitu gani ambavyo vitajitokeza katikati yao, kwa sababu mwanzo walitujaza kwamba wana urafiki fulani hivi kwa karibu, lakini pia kutokana na tabia ambayo amekuwa nayo Wema Abraham Sepetu, binti lialia Tanzania sweetheart, watu wengi wakaamini kwamba ni tabia yake, anapenda sana kushinda na watoto wa kiume. Hii wengi tunaifahamu, lakini pia nakumbuka wakati inaendelea hii story back in days kidogo ilikuwa imetokea tafarani fulani hivi, naweza nikasema kati yake yeye pamoja na Mr Chocolate Flavor, Bob Jeez, Bob Junior, na yeye akatujuza pia kwamba hanaga mahusiano na hao wanaume ambao watu wanamuona nao maybe kwa sababu ya ile ukarimu ambao yuko nao. Sasa kuna vitu vina happen kati ya Whozu pamoja na Wema. Na hii ni baada ya Whozu kuwa ameachana na Tunda, so zikatokea mambo nyingi. Wakati Tunda anaendelea kutamba na mahusiano yake yeye pamoja na Meja Kunta, sasa hivi Whozu kamtafutia kiboko yake. Wanasema ukiachana na mwanamke wako ama mwanaume wako, hebu mtafutie kiboko yake bwana. Sema utanjuza hapo mtazamaji, wakati naendelea kukupanga, kuna watu pia wameraumu juu ya ukubwa wa Wema na Whozu, kwa sababu Whozu tunafahamu pia ni kijana mdogo kweli kwa Wema Sepetu bwana. Whozu katoboa juzi tu hapa kwenye game, lakini pia achana na kutoboa, tunafahamu Wema bwana kitambo kwenye game, it's been a long time sana. Bwana, jua Whozu ni mdogo hata kwa Chibu. Sasa kumbe nini kibongobongo bwana, siku hizi kuna hili jambo mimi najiuliza sana, sijajua dada zetu wamegundua vitu gani. Yaani hii listi inazidi kuongezeka na inazidi kuwa ndefu kati ya mahusiano ya dada zetu hawa wakubwa kwa kuwa na mahusiano na vijana yani wadogo. Kwa mfano sasa hivi hii listi tulionayo hapa sijui nani kapona. Sasa hivi mtu ambaye amepona kidogo naweza tukasema ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye na Zuchu kidogo age fulani hivi kamzidi Zuchu. Lakini ukirudi kwa Kusa na Aunty Ezekiel the same pia kwa Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia ni vile vile kwa dada yangu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady pamoja na boyfriend wake ambaye unaambiwa wamepishana miaka kibao pale katikati. Bwana, ukirudi kwa ndugu yangu pia Wema Sepetu sasa hivi naona ndio hivyo tena, naye kaamua kukihapenisha hivyo hivyo, ndivyo vivyo vitu vilivyo. Bwana, inanifurahisha sana hii story. Sijajua kwa nini naendelea kuinguza pia nijue kwamba kuna vitu gani ambavyo vipo hapa katikati. Inawezekana pia vijana wana perform fresh kama dada zetu ambavyo wamekuwa wakidai au vipi vipi. Bana, cause kuna matatizo siku hizi ya performance kwa zetu au vipi. Nafikiri that's why pia dada zetu wanajiongeza kwa vijana kama kina Whozu. Bana, unaruhusiwa kuniandikia chochote hapo chini. As I told you before pia kwamba juu ya mahusiano mapya ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Juzi kati wakati nakujuza juu ya taarifa hii nilizungumza kwamba ziko tetesi, lakini leo mimi nakwambia hivi, hili jambo ni confirmed kabisa. Yaani hawa watazunguka sana, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa. Na huwa tunazungumza hivi hivi, mwisho wa siku viki happen huwa mnasahau kwamba tulizungumza na mkasema kama tumeingilia maisha ya watu hivi, wakati hivi vitu viko public na hatujaenda kufukunyua huko. Kwa mfano, hii ni video clip ambayo imesumbua sana kuanzia usiku wa jana kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu wakiwa kwenye pozi hizi za kimahaba, yani wakimahabishana hivyo yani. Asa huwezi kunambia kuna urafiki wa aina hii, hata kama Whozu ni moja kati ya vijana pia watukutu sana ukija kwenye masuala mazima ya kimahusiano, lakini pia Wema Sepetu ni miongoni mwa mwanamke ambaye mwanaume yote akikaa naye karibu huwa anatoa sifa zake nzuri. Kwanza ni mtoto ambaye yuko very romantic, lakini pia ukiachana yeye kuwa romantic, lakini pia ni mwanamke ambaye wanaume wengi wanapokaa naye karibu wanasema ile harufu yake huwa inawachanganya sana. Bwana.
Noma hii. Sema fureshi Whozu, congratulations brother, naona umeamua kumove on na maisha yako. Inawezekana pia Whozu ndio mwanaume ambaye anakwenda kutatua matatizo ya ujauzito kwa dada yetu Wema Sepetu binti Lia Lia kutokea TZA Tanzania. E bana, huwezi jua, wazungu wanasema you never know, mambo yanaweza kubadilika muda wowote, kwa sababu Whozu yuko na mtoto na Tunda, ina maana kwamba brother yetu yuko vizuri, lakini walikuwepo kina Chibu D, Diamond Platnumz hawakufanikiwa. Sema tumeisikia pia kwamba ni kama Diamond alifanikiwa hivi, ila ndio hivyo alisema sisi bwana sasa hivi hatuwezi kuzaa, bado tunakula ujana. Kuna nyimbo Diamond aliimba kwamba kuna wengine niliwaambia tuzae, wakasema eti hawawezi kuzaa kwa sababu bado ubinti vile unajua mambo mengine hizi bwana wazi na vitu zake ndani yake. Sema fresh ile kina mwanaume, mimi nimefurahi, si baya. Kama hujapenda Whozu kuwa na Wema Sepetu, tell me, naandikia hapo chini kwamba da, Wema umepuyanga kwa Whozu kweli. Unadhani Whozu na Wema wanaweza katoboa kweli ama yatatokea ya Tunda Cappuccino? Na inawezekana pia Tunda mpaka anachana na Whozu aliwahi kusikia kasumba fulani hivi kati yake yeye na Wema Sepetu. Wema bwana, da, kitambo sasa hivi ana 30 na ngapi huyu dada? Whozu una 20 na ngapi wewe jamaa? Sema fresh, usituangushe. Fanya kweli tuone dada yetu anatema tema mate. Yaani kama itatokea Wema akatema mate, Whozu atakuwa ni mwanaume mwenye thamani kubwa sana kwenye maisha ya dada yetu binti Lia Lia TZA Tanzania. Maybe kuna project inakuja, tutulie. E bana, endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi ni Samba, wakati mwingine pia nafikiri itakuwa fresh ile kinoma noma. See you next time.